Bwana, swala la usajili wa Elie Mpanzu umezua taarifa fulani sana mitandaoni. Kuna maneno yamezuka kwamba nyinyi Kibisawala Elie Mpanzu hamjamsajili, mmempata kwa mkopo. Mmempata kwa mkopo, hamjamsajili. Bwana, ukweli ni upi sasa kama nyinyi mashabiki wa Simba mnaambiwa kwamba yule mchezaji sio mali yenu, mmekopeshwa tu?
Niwaambie tu siku hizi wadau wa soka kwamba Simba kwenye ishu za propaganda katika mpira wa Tanzania tumevuka, kwa sababu tumegundua propaganda hazijengi kwenye mpira. Sisi tulishakuwa na hiyo mentality kwamba lazima tutishie. Zamani unatishia pale, naenda kumchukua Pacome Yanga ili madi, sasa unaenda kumchukua mchezaji ana mkataba, jambo ambalo lilikuwa gumu. Sisi huko tumeacha. Sisi tunaangalia wachezaji ambao wanatufaa waje kucheza kwenye timu yetu, na wao wataangalia wachezaji ambao wanawafaa wafanyeje waende kwenye timu zao. Swala la kusema yule yupo kwa mkopo wakihisi kwa kuwadanganya mashabiki zao na wanachama, kwa maana kwamba Elie Mpanzu anapatikana kirahisi kwa kusema kwamba yupo kwa mkopo, hiyo si tuachie wao. Kama yupo kwa mkopo ni wao wamesema, lakini ninavyojua Simba Sports Club hii ambayo tayari ina kiu ya mafanikio Afrika, kucheza kwa mkopo Simba sasa hivi ni ngumu sana.
Ah?
Ili ucheze Simba kwa mkopo unataka utoke klabu gani? Kwa mfano tu mwandishi, ili ucheze Simba hii unaoiona wewe kwa mkopo utoke klabu ipi?
Wewe anakuja kutoka klabu gani sasa?
Yaani kwamba klabu hiyo wewe upate namba. Yaani nafasi yako kwenye hiyo klabu labda ndogo, ndo wamekutoa uje Simba. Ili utatokea utoke klabu gani? Labda tutatoke Madrid.
Ah?
Watogee Ibrahim Diaz kwa sababu anatokea tokea sabu pale, watogee kama Vinga anatokea tokea Gasabu. Lakini kwa kusema kwamba hapa Afrika Mashariki na Kati mtu katoka Vita, katoka Mazembe kwa mkopo acheze Simba haiwezekani.
Wewe.
Simba kucheza kwa mkopo kwa vilabu vya hapa, labda utogee kwa mkopo kutoka National Ahli. Watuambie bwana, sisi tumeamua kukupeni bwana, na labda Pesi Tau kipindi kile yupo, angetuambia tunakupeni kwa mkopo, au bwana tunakupeni Tahiri huyu, au tunakupeni Imamu Ashur. Kweli Imamu Ashur akipatikana mtu kuliko yeye, maana yake Imamu Ashur kwa kiwango chake anafaa kucheza Simba.
Au mkimpata Mayele kutoka Pyramid.
Hapo sawa. Unaweza kusema bwana Fiston Mayele kapatikana mbaya sasa kuliko, maana yake sasa hivi Afrika Mayele hatari. Sasa Piramidi wakimpata mtu kuliko hatari, hiyo ipingiki.
Afrika sasa Mayele?
Fiston Mayele sasa hivi ni striker hatari, kwamba watu kama hao ndio wanatakiwa Simba sasa.
Wewe.
Watu kama wale wanatakiwa Simba. Si unamwona Elie Mpanzu kala mbavu. Mbavu unampa Kibudi, juu unampa Fiston Mayele, alafu na Misaliteni hapo unampa
Kwa namba 9 ile anakupatia Mayele.
unampa mtu kama Mayele. Maana sasa Piramidi ile amwache Mayele, maana yake wapate mtu kuliko Mayele. Huyo anaweza kucheza Simba kwa mkopo. Lakini huwezi kuniambia mtu katoka Vita Club hapo, ambao Vita Club mimi naweza kununua mpaka timu.
Mayele.
Kwa sababu tajiri yangu mimi anaweza kununua mpaka timu ile, sio mchezaji.
Ah bwana.
Mpaka timu akisema mimi naitaka nanunua.
Mpaka timu ya Vita mnanunua?
Sio mchezaji. Tajiri akisema naitaka hii klabu iwe yangu, ananunua.
AS Vita.
Vita Club. Anainunua inakuwa yake. Sasa tuna mchezaji mmoja. Haya, niambie wewe, Mpanzu atataka shilingi ngapi au Vita mpaka tajiri ashinde kutoa?
Ah?
Anataka shilingi ngapi mpaka ashinde kutoa? Sisi tunawaza sasa hivi mambo makubwa. Wachezaji wakubwa na kushuka. Au yasikia bwana Jeruti alipotuambia mchezaji mkubwa mmoja mkitaka anakuja. Hayo ndio mambo Simba tunayoyataka.
Na unataka Simba hiyo?
Sisi ndio tunapenda kama hivyo. Habari za kusema si yupo kwa mkopo na tutisha, unamtisha nani? Sisi sio watu wa kutishwa. Simba kwa tushavuka. Waliyemsubiria Chama miaka mingapi? Chama anakuja hapa, anakuja miaka 5 anamsubiria Chama. Wamemsubiria Jonas Mkude miaka 12 wanamsubiri Simba.
Ah bwana.
Kwa hiyo Mpanzu wasubiri kwanza, huenda ataenda miaka 10 kama atasalia Simba. Kwa sababu sisi hatuna roho mbaya.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo watani zenu Young Africans wanamtaka Elie Mpanzu.
Yaani wanataka kuseti ajenda. Wanataka kuseti ajenda kwa sababu wanaona kabisa hili ni balaa jipya hapa Tanzania. Hili ni tatizo lingine kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwa wana seti ajenda kuona kwamba yule ni kaja pale kwa mkopo. Hivi wewe kweli mchezaji kama Mpanzu unaweza kumpata kwa mkopo? Mchezaji kama Mpanzu huwezi kumpata kwa mkopo. Aidha hizo ni dharau kwenye mpira.
Ah?
Yeye mwenyewe angeona dharau, anatokaje kwa mkopo kutoka Vita kuja Simba, sasa anaona anadharaulika. Hata sisi kama Simba tukisikia hivyo pale kwa mkopo tutamdharau. Kwa mchezaji kwa kiwango hiki Elie Mpanzu wewe sio kuuza mabilioni ya pesa, unakujaje Simba kwa mkopo wewe? Yaani sisi tumekukopa. Manake sisi wewe hata manake hujapata hata milioni 100 hujapata au milioni 20 hujaishika kwenye mkono wako, ndio tumekuchukua tu, tumekukopa.
Kwa hiyo Elie Mpanzu sio mchezaji wa kwenda kwenye timu kwa mkopo.
Elie Mpanzu sio mchezaji wa kwenda timu yoyote Afrika kwa mkopo.
Anastahili kununuliwa.
Yaani ni mchezaji ambaye anatakiwa anunuliwe, sio wa kwenda kwa mkopo.
Wewe.
Na Simba ukisikia mchezaji anakuja Simba kwa mkopo ni ngumu sana. Kuna kipindi unaweza Simba tulikuwa tuna hiyo nafasi ya kuchukua tu kwa mkopo. Alikuja Deokanda hapa kwa mkopo kutoka TP Ngreba. Kwa sababu Deokanda anatoka TP Ngreba, Mazembe anakuja hapa kwa mkopo, huwezi kushangaa. Mazembe hiyo ilikuwa na nani?
Nikikwambia Mazembe na watu akina Meshaki wako pale, kina Elia, kina Jackson Muleka, kina Mchawi Kalaba pale, Ford wako hapo, kina Andikofi, kina Kofi Kwame wako hapo. Hapo sawa. Unaona kweli una namba ana, kina Bareke walikuwa hawana namba. Lakini leo niambie wewe mchezaji gani anatoka TP Mazembe aje Simba kwa mkopo? Yaani kwamba kwa mkopo. Sisi tunaweza kununua mpaka timu ile.
Wewe bwana.
Tajiri akinuna tu siku moja kalala kaamka pale Dubai anafikiria kakaji wa gorofa anaangalia anaona ngoja sasa leo kakichafua Afrika. Anapiga simu, jamani njoni mnichukue hapo Mwalimu Nyerere. Anaenda kuchukua anakuja na kichafua hapa, jamani tajiri ainunua Vita Club, tajiri ainunua sisi club gani? Unatuambia mchezaji?
Kwa hiyo mmezamilia Simba.
Sisi tumezamilia shari na anazamilia shari asubiri chemba, akusubiri sijui kwenye kichochoro, akusubiri sijui kwenye giza, anazamilia shari hata kama kituo cha polisi kipo karibu. Anakuwasha hapo hapo.
Anakufuata.
Sikazamilia shari ndo sisi sasa. Sisi tumezamilia shari.
Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba hawachezi kwa sababu wanamogopa Mpanzu ni habari za kweli?
Kuna mtu kaninong'oneza za ndani ndani. Ananiambia kabisa bwana, si hatuchezi mpaka labda Mpanzu afukuzwe. Nchi sio kucheza yeye. Kweli kaniambia nchi sio, si angeenda hata Madrid akashinda na Lamine Yamal huku Lamine Yamal huku yeye. Maana mawinga wawili tu duniani mpaka sasa hivi. Mawinga hatari hao. Lamine Yamal kutoka Barcelona na Elie Mpanzu Kibisawala yuko Simba Sports.
Ah?
Yuko Simba Sports. Wamesema mpaka afukuzwe.
Ndio anacheza dabi.
Hii na hiyo ndio hofu yao, na mimi nakuhakikishia dabi ikichezwa Elie Mpanzu anarudi kati. Hiyo siku ndo siku yake anaenda kuchukua ufalme wa mpira wa Tanzania.
Ah?
Siku ya dabi ikichezwa, maana atawafanya vibaya mno.
Wewe.
Hayupo kumkaba pale.
Hayupo.
Angalia mna kumkaba Elie Mpanzu.
Boka vipi Boka?
Boka kama Kibudeni si tuka Kibudeni si alimshindwa. Hapo Kibudeni si unayoona Kibudeni si kabukwa kidogo na Elie Mpanzu. Alimana Kibudeni ukitoa kwenye mawinga watatu tu, ukitoa Lamine Yamal, Mpanzu, Kibudi, au alimshindwa pale. Wanamkatakata pale Kayoko na meza filimbi tu. Wanamkatakata Kayoko na meza filimbi mpaka leo tujui yuko wapi Kayoko. Huyo Kibu. Haya utamkaba Kibu? Alimshindwa, yule ndo anaweza kumkaba Mpanzu. Yule alicheza naye kule Kongo kule. Ukimuuliza yule hiyo siku lazima ajivunje.
Wewe.
Hiyo siku Boka anajivunja.
Wewe bwana wewe.
Hawezi kucheza mpira siku hiyo siku Shadrack Isaka Boka anajivunja kwa kumkaba Mpanzu, na anajua kabisa nchi hii ilivyo hizi timu mbili.
Hebu rudia tena unasema? Kwa kumkaba?
Kwa sababu hiyo siku akifanya masiala kama alivyofanya siku mechi ya kwanza Kayoko kameza filimbi, refa Arajiga. Arajiga sasa hivi anachezesha mashindano ya kafu. Hawezi kukubali. Ndio ninapotoka mimi, Mpanzu ana tabia moja, kama anakutamanisha mpira kidogo. Wewe nipeleke mguu wangu mimi anaugusa tena. Wewe unagusa mguu wake weka pale, Arajiga. Weka pale, asa ujue ikishaekwa pale. Ikishaekwa kati ujue Simba goli.
Ah?
Au ukiona penalti Simba goli. Labda hiyo siku aumwe, Janchazi ya wa. Labda aumwe.
Dada umwe.
Akiwepo pale chuma. Sasa ushafungisha kama hivyo na unaijua timu ile. Hayupo.
Kwa hiyo mnyama Simba ni mchezaji wake Elie Mpanzu mazima.
Sina pressure na Simba Sports Club hii.
Bwana.
Simba hii ambayo inaenda kwenda kungoa Feisal.
Bwana afu kuna hii issue ya Feisal. Mkiunganisha sasa Elie Mpanzu na Feisal, hiyo Simba vipi mwenyewe mtakufanya nini Simba?
Tema mate chini mwandishi.
Ah?
Tema mate chini mwandishi.
Wewe.
Sisi tuna plani za kwenda kucheza Club World Cup ujue.
Ndio hesabu hizo.
Hizo ndo ndoto zetu. Kwa sababu hapa nikishamchukua Berkane hapa nasubiria Super Cup. Na mmoja hapo kati ya Piramidi au Mamelodi Sundowns. Nikizima pale mimi kwenye vilabu vitano vile vya kwanza, vilabu vitano vikubwa Afrika si nipo. Mwakani tunaenda kucheza, tunatoka vilabu vitano hapa na tunaenda kucheza kwa makundi kama msimu huu. Kwenye vilabu vitano Simba Sports si nipo. Asa jiulize wewe mwenyewe te. Jiulize wewe mwenyewe kwanza ambapo na Elie Mpanzu, nisaidi tena nazima mdogo wangu Feisal Salumu, nyuma yake lazima Janchazi ya Wamba hapo anakula kibudi kibudenga. Juu Mkwala tu hapa anasumbua sumbua hapo Mkwala, anawasumbua sumbua hapo juu. Sio masiara Simba hiyo. Hiyo Simba timu wanaenda kugaili.
Ah?
Sio kucheza, wanagaili kabisa, wachezi ligi.
Kwa masala tucheze ataongezeka.
Nakwambiaje? Wanaenda kugaili kucheza ligi, sio hata kucheza mechi tu. Maana wewe unazuiaje? Mpanzu anapiga. Kibudi Kibudenga anapiga. Janchazi huo ndo kabisa mipira kutenga, anapiga hatari. Ah, Feisal. Feisal mwenyewe unajua rebound ikigonga nje ya box chuma tunaenda kwenye kibendera. Hiyo mwakani Simba hatari.
Ah? Wewe.
Ah. Hiyo mwakani Simba haifai. Bado hapa wanalia, sio wanalia na wanalia na ulia ligi sio nini nini. Ah, hii geresha.
Wewe.
Hii geresha. Wanataka watu zofisha, si hatuzofiki. Sisi tumezamilia shari. Na anayezamilia shari asubiri chemba kama nakwambia.
Bwana tumalize sasa. Elie Mpanzu kama ulivyosema ni mchezaji halali wa klabu ya Simba.
Simba Sports Club.
Ajenda ya kutengeneza hii kwamba sio mchezaji wenu halali wa mkopo Ni propaganda wanataka kutoka kwenye mchezo.
Ndo akili yao, kwa sababu hizi mambo zilikuwa zinafanyika nyuma na walikuwa wanafanikiwa. Kipindi Chama yuko on peak, Louis Miquissone yuko on peak na Lalibwalia vile, walikuwa kila siku wanaseti ajenda zao. Shomari Kapombe anaenda Yanga, sijui nani, sijui Mohamed Hussein anaenda Yanga, Aishi Manula sijui, wameseti ajenda nyingi, kila Jonas Mkude wale, ikaja kwa kina Chama, Chama ndo amepiga kila msimu anamvalisha mpaka jezi, ikaja Louis Miquissone anaenda huku, ikawa makelele yani. Sasa hivi wanataka kuendelea na mpango huo ili watutoe kwenye reli. Sasa Simba hii haiwezi kutoka kwenye reli kwa sababu sisi Yanga uwezo wa kututingisha kuchukua mchezaji Simba mwenye mkataba, uwezo huo hawana.
Bwana, shukrani sana na tuwatakieni Simba kila laheri kwenye masuala yenu ya kimichezo.
Asante sana mwandishi.